Kitendo cha kumaliza nafasi ya tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kiasi kikubwa kinachangia Simba kuhusishwa na nyota wengi. Hicho amekisema Ahmed Ally na hakika kina ukweli wake. Na ukweli huo unaendana na taarifa nyingine kwamba wekundu wa Msimbazi wanahusishwa na beki wa kimataifa wa Zambia, huyu anaitwa Tandi Mwape. Tandi Mwape, mchezaji wa kimataifa wa Zambia, mzoefu haswa, yes, ni beki wa kati na huweza pia kucheza kama beki mbili, lakini pia wakati mwingine anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Huyu ni miongoni mwa wale wanaohusishwa na Simba. Orodha imekuwa ndefu kama wanavyohusishwa akina Nathan Idumba Fasika, kama wanavyohusishwa akina Anthony Trabita. Huyu Idumba Fasika ni raia wa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anthony Trabita ni kutoka Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas na mabeki wengine wengi kama nilivyotoka kueleza. Lakini huyu Tandi Mwape, endapo Simba itamsajili kweli, endapo tetesi hizi zitakuwa za kweli, ni dhahiri Simba itaimarisha zaidi eneo lake la kiulinzi. Yeye ni mchezaji ambaye ifikapo Julai 20, ambao ni siku chache tu zimesalia kuanzia sasa, atatimiza miaka 28. Kwa lugha nyingine, hivi sasa ni miaka 27 kwa sababu amezaliwa Julai 20 mwaka 1996. Urefu wake huyu Tandi Mwape ni futi 5 na inchi 10. Yes, amepungukiwa inchi 2 tu ili atimize urefu wa futi 6. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi, tunasema foot, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, mguu wa kulia. Sorry, ni kulia, kulia ndiko ambako Mwenyezi Mungu amemjalia nguvu zaidi katika miguu yake. Ingawa mguu wa kushoto pia anautumia. Ni mzuri katika kurukia mipira ya juu. Uzuri wake mwingine ni pamoja na anticipation, makadirio ya kuona wapinzani mwenendo wao ukoje ili kwenda kucheza mpira husika na kuifanya timu anayoichezea iwe salama. Hivi sasa ametoka kumaliza ligi kuu ya Zambia akiwa katika klabu ya Zesco ambayo imemaliza katika nafasi ya pili miongoni mwa timu 18 za ligi kuu ya Zambia, bingwa akiwa Red Arrows. Wao wamaliza nafasi ya pili wakiruhusu mabao 30. Yes, mabao 30. Maana yake ikiwa ni timu ya 4 kwa kuruhusu mabao machache katika ligi kuu ya Zambia, kwa sababu mabingwa ndio walioruhusu mabao machache zaidi ambao ni Red Arrows, lakini nyingine zilizoruhusu mabao machache ukiondoa Red Arrows walioruhusu mabao 16, kuna timu imeruhusu mabao 24, kuna timu imeruhusu mabao 26, halafu inafuatia Zesco iliyoruhusu mabao 30, kama ilivyo klabu kama Napsa, Zanaco ni miongoni mwa zilizoruhusu mabao 30. Kwa hiyo kwa nini wamefanikiwa hivyo? Ni pamoja na mchango wake yeye Tandi Mwape. Mtu, tunasema mtu aliyeshiba. Kimtani tunasema mtu aliyeshiba kwa sababu alicheza kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio, kashiba swa,
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.
yuko vizuri. Linapokuja masuala ya migongano ya mwili katika kupigania mpira, amejaliwa afya ya kutosha. Mrukaji mzuri kwenye mipira ya juu, kuokoa kwa mipira ile miruko kama ya acrobatic, tunasema bicycle kick, wakati mwingine anafanya hivyo, tikitaka, vichwa halikadhalika, ingawa urefu wake kama nilivyotoka kueleza awali amepungua inchi 2 kutimiza futi 6. Lakini ana uzoefu wa kutosha. Ana uzoefu katika mechi za kuwania kufuzu fainali za AFCON, mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Lakini pia ni mzoefu katika michuano ya klabu ya CAF yote, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Tandi Mwape kutoka Kabwe Warriors alikwenda kujiunga na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya sasa kuwa katika klabu ya Zesco. Akiwa na TP Mazembe ndiko huyu Tandi Mwape alipopata nafasi ya kutosha kucheza mechi nyingi za kimataifa kwa maana ya ile michuano ya klabu ya CAF. Kwa mfano msimu wa 2020, 2020, 2021 Tandi Mwape alikuwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya TP Mazembe, wachezaji nyota waliowezesha kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inakumbukwa katika msimu huo mechi ya mwisho ili kupata nafasi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika walicheza dhidi ya Bouenguidi ya Gaboni. Yeye katika mechi hiyo ndiye aliyefunga bao mojawapo katika ushindi wa 2-1, wakipata matokeo ya jumla ushindi wa 4-2 dhidi ya Bouenguidi na hatimaye kuingia hatua ya makundi ambapo walikuwa kundi B wakiwa na timu za Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. TP Mazembe ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi hilo. Lakini katika mechi hizo yeye alicheza mechi sita kati ya mechi sita za hatua ya makundi zote alicheza, lakini alianza katika mechi tano. Mechi tano alianza, kati ya hizo mechi sita dakika alizocheza jumla kwa wastani ilikuwa ni dakika 76 katika kila mechi, jumla zikiwa ni dakika 456, ikiwa ni mchango wa uvujaji jasho ukiangalia vizuri hapa wa asilimia 84, kwa sababu mechi zote sita dakika zinapaswa kuwa 500 540. Kitendo cha kucheza dakika 456 ni uvujaji jasho wa asilimia 84. Si haba hata kidogo katika timu ambayo ilijaa nyota wengi. Lakini katika mechi hizo sita alifanya nini Tandi Mwape? Yeye na wenzake katika safu ya ulinzi wakiwamo akina Kevin Mondeko, kina Ernest Luzola sita, akina Jos Issama Mpeko na viungo wao akina Christian Kofi ambaye hivi sasa yupo kule Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas, Mawinga pamoja na Philippe Beni Kinzumbi, mastriker ni pamoja na Joel Bea. Yeye aligusa mipira tunasema touches katika ligi ya mabingwa hizo mechi sita aligusa mipira 201. Miguso hii haikwenda bure bure, akatoa pasi akatoa 140, pasi zilizofika zikawa 102. Unaweza ukaona namna gani game involvement, uhusika wake katika mechi unakuwa mkubwa. Lakini katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi alifanya, kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling alizifanya tano, kuingia uvunguni kwa wapinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara yoyote. Alifanya interceptions alifanya 16, kuingilia mipira kwa wapinzani na kuitwaa alifanya mara 16. Lakini pia alifanya clearances. Clearances ni kuiosha mipira, kuitoa katika eneo hatarishi, alifanya mara 12. Haya yote ni majukumu ya kiulinzi. Lakini mipira ya juu tunasema aerial duels. Aerial duels katika mechi hizi sita alipigania mipira 17 akafanikiwa 7, sawa na takriban asilimia 41 ya mafanikio. Lakini mipira ya chini ground duels alipigania mipira 20. Katika hiyo 20 akafanikiwa mipira 12, sawa na asilimia 58 ya mipira ya juu. Lakini katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi kuna wakati alilazimika kucheza faulo za kimbinu ili kuifanya klabu yake ya TP Mazembe iwe salama katika mechi zao za hatua ya makundi. Alicheza faulo tano, huku yeye akichezewa faulo 7. Lakini katika mechi zote hizo huyu Tandi Mwape hakuna mchezaji yoyote kutoka CR Belouizdad, Al Hilal Omdurman, Mamelodi Sundowns katika mechi zote sita walizocheza aliwahi kufanikiwa kumpita. Yes, lakini naye hakumpita mtu. Hapo ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia hivi karibuni alishiriki michuano ya AFCON ambapo Zambia, fainali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast, walikuwa katika kundi ambalo walikuwa na Tanzania, tunakumbuka vizuri, Morocco na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye mechi tatu za hatua ya kundi ya makundi kwenye michuano ya AFCON kwenye fainali hizo, yeye alicheza mechi mbili kati ya tatu. Alicheza kwa dakika 174, akagusa touches, akagusa mipira 75, akatoa pasi akatoa 43, zilizofika ni pasi 32. Lakini mipira ya juu Aerial Duels alipigania mipira mitatu akafanikiwa miwili, sawa sawa na asilimia 67 ya mafanikio. Mipira ya chini ground duels katika mechi hizo mbili alipigania mipira mitatu akafanikiwa miwili.
Faulo, hakucheza faulo yoyote, hakuchezewa faulo yoyote huyu Tandi Mwape. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mzoefu wa kutosha. Endapo Simba atafanikiwa kumsajili, endapo tetesi hizi zitakuwa za kweli, ni dhahiri ataongeza kitu katika safu ya ulinzi ya Simba. Lakini pamoja na mazuri yote ya Tandi Mwape katika uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu ya kiulinzi, pamoja na uzoefu wake akicheza michuano karibu yote ya klabu ya CAF barani Afrika, lakini pia michuano ya AFCON, ana uzoefu wa kutosha. Lakini ni kwamba hakuna kizuri kisicho na changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo Tandi Mwape endapo atasajiliwa na Simba atapaswa kukabiliana nazo yeye pamoja na benchi la ufundi la Simba, ni ukweli kwamba sio mzuri sana katika kucheza mipira ya juu. Yes, kwa sababu gani? Kwa mfano msimu wa 2020-2021 katika kundi B alipigania mipira ya juu, tunaona hapa 17, akafanikiwa 7 ambayo ni asilimia 41. Maana asilimia 59 ya mipira ya juu wapinzani ndio walionufaika kupitia kwake yeye. Mipira 10 wapinzani walinufaika, ambayo ni hatari kwa sababu kutoka yeye alipo, yeye anapocheza, alipokuwa na kina Kevin Mondeko ndani ya TP Mazembe, anayefuatiwa ni kukutwa ni golikipa. Yeye yupo katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa TP Mazembe, wa klabu yake. Kutoka yeye ni kipa ambao ni hatari. Sasa Simba akimsajili, maana yake lazima eneo hili wafanyie kazi yeye pamoja na benchi la ufundi, ili isitokee Simba wanaposhambuliwa mipira ya juu inakuwa sehemu kichaka cha wapinzani kupita ni kwake ili kumfikia golikipa. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini hata mipira ya chini wakati mwingine tunaona mipira 20 kafanikiwa 12 ambayo ni asilimia 58. Si mbaya lakini si nzuri sana, kwa sababu asilimia 42 wapinzani maana yake wanao uwezo wa kupigania mipira na yeye wakafanikiwa, ambao ni hatari kwa sababu kutoka kwake yeye endapo mpira unapotea tayari wapinzani wanafikia golikipa wao. Maana yake hapo kutoka kwake yeye itabidi Ayubu Lakred kama ataendelea kuwepo, Ali Salim kama ataendelea kuwepo, au kipa yeyote wa Simba ndiye atalazimika kufanya kazi ya ziada kucheza mipira hiyo ya asilimia 42 itakayopita kwake yeye Tandi Mwape kwa mipira ya chini. Hii nayo ni changamoto. Changamoto nyingine labda ni kujiuliza, alitoka Kabwe Warriors, timu ambayo haimo katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF, kwenda katika klabu ya TP Mazembe ambayo ni miongoni mwa klabu bora na kubwa zaidi barani Afrika. Lakini nini kilichotokea? Akatoka TP Mazembe, karudi tena kwa Zambia, karudi katika klabu ya Zesco. Zesco ukilinganisha na TP Mazembe, Zesco iko chini. Yes, TP Mazembe iko juu. Sasa iweje akapiga hatua kurudi nyuma? Ndio, kwa sababu katoka klabu bora zaidi akaenda klabu dhaifu kwenye viwango vya ubora vya CAF. Kwa sababu hapa tunapozungumza Zesco ni timu nambari 69 kwa ubora barani Afrika. Lakini ndiyo ambayo akaenda kuichezea kutoka katika timu ambayo TP Mazembe mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika kihistoria. Kilichomrejesha nyuma ni kitu gani? Hilo ni swali ambalo pengine inaweza ikawa changamoto. Lakini uzuri ni kwamba kwa faida ya Simba na pengine kwa faida yake Tandi Mwape atapiga hatua zaidi endapo atasajiliwa na Simba. Faida ya Simba kwa sababu gani? Kwenye bargaining, kwenye majadiliano dhidi ya Tandi Mwape itakuwa nafuu kwao katika maeneo mengi, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba ni timu nambari 6 kwa ubora barani Afrika pindi msimu utakapoanza 24-25 kwa viwango vitakavyotumika msimu wa 2025-26. Lakini Zesco haimo hata katika orodha ya timu bora barani Afrika kwa msimu utakapoanza, kwa sababu hivi sasa ya 69, lakini kwa 24-25 utakapoanza rasmi kama ninavyotoka kueleza kuelekea msimu wa 25-26 viwango kutumika huko, yenyewe haimo. Zipo namba 1 mpaka 66 klabu bora. Namba 66 zinashikwa na klabu mojawapo ni Namungo ya kule Ruangwa mkoani Lindi ikiwa na pointi 0.5. Zesco haimo kabisa. Kwa hiyo kwa yeye Tandi Mwape kuhusishwa na Simba ni habari njema kwake, kwa sababu anatoka katika timu ambayo ni dhaifu, itakuwa haimo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF, anakwenda katika timu ambayo itakuwa ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini pia anatoka katika ligi kuu ya Zambia ambayo ni ligi bora nambari 23, atajiunga na Simba ambayo iko katika ligi bora nambari 6 barani Afrika. Kwa hiyo kwake yeye Tandi Mwape ni kupiga hatua kutoka alipo sasa, lakini kwa Simba itakuwa ni kumpata mchezaji ambaye alishuka kutoka TP Mazembe, lakini sasa apande kuelekea kwao ili aonyeshe yale makali aliyoyaonyesha akiwa enzi hizo anaichezea TP Mazembe. Umri wake bado unamruhusu, tumesema Julai 20 atimiza miaka 28, manake ana uwezo wa kuonyesha makali yake Kama anavyoonyesha katika timu ya taifa ya Zambia ambayo huhusisha nyota wengi kutoka nje ya bara la Afrika. Wachache sana wanaocheza ndani ya Afrika ndio huunda kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, na yeye ni miongoni mwa wachache wale. Ni kwa sababu gani? Anao uwezo ambao ndio utakaoisaidia Simba kutimiza mipango yake. Ndani ya Simba atakutana na presha kubwa zaidi tofauti na Zesco. Simba inahitaji kurejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamelikosa kwa misimu mitatu mfululizo likiangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Simba inahitaji kutwaa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo kwa misimu mitatu mfululizo limeangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Simba itahitaji walau ifike fainali au itwae taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa msimu wa 24-25, kwa sababu ndio namna pekee ya kujifariji hasa baada ya kukosa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ikumbukwe watani zao wa jadi Yanga msimu wa 2022-23 walifika fainali wakakosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Baada ya kufungwa 2-1 na USM Alger katika fainali ya kwanza kwa Mkapa, wakashinda 1-0 kule Algeria, matokeo ya jumla yakawa 2-2, USM Alger wakatoa ubingwa kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini. Sasa Simba watahitaji kufanya ya zaidi kulinganisha na watani zao wa jadi Yanga, lakini pia Simba watahitaji kufanya vizuri zaidi kwa sababu timu zote zitakazoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF inayoizidi Simba kwa ubora ni moja tu kwa mujibu wa viwango vya CAF, nayo ni Zamalek ya Misri. Nyingine zote hakuna inayofikia Simba kwa ubora miongoni mwa zile zinazoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kwa sababu hiyo Simba ina kila sababu kufika fainali au kutwaa ubingwa. Sasa Tandi Mwape pindi atakapotoka katika klabu ya Simba atakumbana na presha hii ndani ya Simba ambayo bila shaka kama akikabili vizuri akishirikiana na benchi la ufundi la Simba ni habari njema, kwa sababu ukicheza kwa presha na ukaikabili vizuri maana yake ni mafanikio. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.